Kihato is in South Africa, and we were to talk to him.
Uh-huh.
I think Talam spoke to Kihato.
Yes.
So
Kihato, that is the vice chair wa Vice chair wa pool yule
pool.
No, he's a
ambaye alikuwa
Is a tournament.
tournament
tournament director.
Yes.
coordinator, director, yes.
Tournament director wa Kenya Pool Association ama.
Yes.
Yes.
Yeah, and he was here ile siku akatuonyesha the new rules za pool. Yani,
Yes.
Alitufundisha jo alafu.
yeah, it was a beautiful interview, his story vile alikuja pool and how pool has been facing all the challenges and difficulties in the country.
Yes.
Pia akatushow how pool is supposed to be played.
Yes.
He told us that we are using a very old format ya kucheza pool, by the way.
Mazee, nilishangaa.
And you guys ndo mnajionanga mapro wewe.
Alafu mi nilishangaa sana ati pia when he was telling us that, mi nilikuwa nafikiri labda anatuenjoy. Kumbe ni ukweli. Wakenya wengi walijulia kwa hiyo kitu tulituma kwa Insta.
On social media.
Yeah, it was posted on our socials thanks to
Yeah, man.
Yeah.
Kenyans were like, really?
Bioshaven.
This is how it yes, guys, I was learning that day.
But then it's one of the best performing videos. Wenye tulifanya tu kama, you remember you said that
It was just random, yeah.
Yeah.
random tu nini content. Kumbe tukakutana na watu wengi, they were so curious.
Hey.
Many people love the pool game, but kumbe hata watu wako wanajua kuna wana other rules.
Kumbe hii game inapendwa bana.
The
Rules, man.
Yeah.
Chinese, those Chinese sijui 8 ball
The
Na unajua Kihato alituambia ati ile tunatumia hapa Kenya ni old, man.
rule.
very old model yenye ilitumiwa in the 90s and 80s.
Old.
Hey, man, tuko nyuma.
Alita Chinese, is a Chinese, you know, whatever
Eight, yeah.
Eh?
game, eh? It's a Chinese, yeah, a Chinese 8
Chinese ball.
Yes, 8 ball.
ball, yeah.
Chinese 8 ball.
Yeah.
Yes.
Na amesema sisi tumekataa kuchange. We are also reluctant, we always reluctant when it comes to change and new formats and
Tumekataa jo.
Ku hold on to
everything.
Nature yetu waga hivyo wa Kenya, we are so brand loyal and rules loyal. Yaani Wakenya kitambo tu walete sheria mpya ama kitu mpya.
Yeah.
Mazee hata constitution promulgation ilichukua time ndio Kenya.
Ilikuwa before tuzoee.
Before tukuja kuingia.
2010. Wakenya jo.
Hata CBC.
Hey, unajua Kenya ni watu wengine, we are rigid as a society,
CBC nayo inatutesa bwana. Tena CBC.
We are very rigid.
rigid.
Tunapendanga vitu yani ziende na mtaratara fulani.
Vile sisi tunafanyaga hivi.
Usinipeleke hivi makona kona.
Yani hata unasema constitution vile ilikuja ilikuwa mpya, ilikuwa poa,
Ai.
Ai.
na vile tulikuwa tunaitaka sana, alafu ikakuja ai tukakuwa ai
Ai.
Oh, Louis, you were born?
haibambi. 2010.
Yeah.
Yeah, nilikuwa around class 6. So I remember watching that all that,
Oh.
The promulgation thing, yeah.
all your ceremony, promulgation, everything.
Ah, okay.
Albashir Kakami kaleta ngori.
Yeah.
Sikia nataka kushine na yeye sasa.
Ati sasa ujue kweli alikuwa area.
Hadi alikuwa.
Nilikuwa hapo. I was there, bro. Anyways, Kihato alisema pia that they were supposed to go to a competition in the south of Africa.
Yeah, in South Africa, yeah.
The AFCON of pool.
The AFCON of the pool.
Oh, yeah.
Yeah. So, acha tuone vile alisema and
Mi nasema umefanya vizuri kusema in the south of Africa. Unajua watu wengine husema ati wanaenda South Africa.
yeah.
Huko ni south of Africa.
It's the south of Africa. Yeah.
Watatuambia jina hiyo nchi one day, but for now it's a direction.
It's the south of Africa. That's what we want.
Yeah.
Haya, this is what he had to say regarding the competition ambayo alienda.
Yeah, like
Kumbuka it was as you've said, the AFCON, and it's quite a big ceremony.
Of pool.
It's a big deal, especially for us pool people.
Yeah.
Yes.
And this is what Kihato had to say.
Team Kenya is here in Durban, South Africa, at the Suncoast Casino. We traveled from Kenya via Kenya Airways at 9 p.m., landed in Joburg around 1 a.m. local time. Then we had a connecting flight from Joburg to Durban on Wednesday morning at 6 and got to the venue around 10 a.m. We took like an hour to go look for accommodation, put our bags. Then we were back to the venue around 2 p.m. to play our first game for the men. So due to the fatigue and everything, we lost our first match to Tanzania, 13-12. It was very, very close. Then we played, the men have played three other matches, won one, and lost twice. So today, Thursday is, today Friday is day 4 of the event. The Kenyan men have two more games to go against South Africa and against Botswana, which they must win if they stand a chance of making the semifinals. Yeah, for our ladies, they've performed far much better. Initially, 4 ladies had traveled under their own financing. So they managed to get to the venue on Monday and were able to participate on Tuesday when the game started. The ladies have done very well. They've played 5 matches against South Africa, Zimbabwe, Botswana, Eswatini, and South Africa. The ladies, they beat South Africa, who are the defending champions, 15-10, which was quite an achievement because the level of pool in South Africa is very far much higher than what it is in other countries. They also beat Zimbabwe and they beat Eswatini. Unfortunately, they played Botswana when they were one person less, so they gave walkovers for all the games that the one player was supposed to play. And yesterday, after knowing they'd qualified for semis, they didn't push themselves so much and they ended up losing to Zambia. So they have one last game for the group stage to play against Tanzania to decide whether they'll finish second or third in their group, but they are guaranteed of a semi-final slot. Our ladies are more hopeful of bagging a medal than our men. Of the teams remaining, the only one that can give them a big challenge is South Africa, who we've already beaten. So we are very positive that we might end up winning the gold in the ladies category, and at worst, maybe a silver. We play the semis today, and the event ends tomorrow for the final matches. I will send you a couple of the links of the ongoing games as they come. Thank you.
Yes, that is right. There is Mr. Kihato Martin, the technical director of the Kenya Pool and Billiards
And billiards session,
Yes.
Association, just telling us everything that's been happening in the south of Africa.
yes. Yeah, the exploits of the men were not very good, but the ladies part, inanifurahisha.
Yeah, and what he said is that the ladies walienda wenyewe. They were not supported.
We find walijinans.
Some of them financed themselves and managed to go by themselves on time, despite the fact that hawakukuwa wote.
Financing themselves. And to arrive at the venue on time, man. Hey. Hey, man.
Yeah.
Alafu the men who were supported probably by the government, sindio?
Yeah. Yes, yeah.
They were supported by the government.
By the government, plus also, let's not forget, people had
Plus, well wishes, yeah.
Yeah, yes, and well-wishers and everyone else.
fundraised for them and well wishes.
Wakafika pale South Africa, though late.
Yes.
Yeah.
Yeah, you know, preparation yetu mazee sijui inakuangaje. Mazee, they got late, alafu wakaanza tena kutafuta accommodation.
Okay, na uko na ufala. Walikuwa na fatigue, man.
Waka waste another an hour.
Walikuwa na fatigue.
Remember when he said they wasted another hour kutafuta wale watalala accommodation vitu kama
Another
Ish.
hizo.
But then again, guys, how does these things happen? See, I thought the whoever is hosting the tournament ndio anafaa atafutia wase accommodation.
Actually, that's true. But I feel like sometimes ni tu vile unakumbuka ile time Kenya Harambee Stars kwa tunaenda Nigeria mnatupwa na huko sijui
Yeah.
Kwa shule fulani huko
Calabar.
Yeah.
Calabar huko.
Mahali hata mjui. Sometimes naona ni kama inakuwa tu a part of mind game.
So hadi pool tuna frustratiwa. Really?
Yeah, if they know you nini
Really?
Competition, yeah.
wabaya, yeah.
Uh-huh.
Competition, you know, wewe kama host unatumia every advantage you can.
True.
Yeah. It's okay, it's not morally right, but it's not illegal.
Hey. Yeah. Yeah.
Yes.
Because hey, me, we know Durban is a very big city, as big as Nairobi, or even better.
Yeah, it's a big city, man. Yeah.
But sasa unafika huko, then you guys spend for like 1 hour just looking for a hotel.
Kutafuta tu rada tu ya mtaa.
Yes.
Rada tu ya mtaa. And it looks like walikuwa wanatafuta wenyewe.
Na umesafiri hours, eh?
Yeah.
Umesafiri hours, hujasafiri madakika, hours on air. Alafu mkishuka rada ya mtaa kwanza.
Now, our first problem is with the tournament organizers. Mbona, why are you trying to frustrate players?
Wanafaa kupokea competitors, wanawaonyesha nyinyi pali yenu ni pale.
Okay, exactly.
Yes.
Ama at least tukue na officials ambao walienda huko mapema.
Yes.
Because that is also right. Si tungekuwa na people ambao walienda huko mapema, waende watubukie hoteli and everything. So that's Joshua.
Semaga Joshua.
Mbona Joshua ni nani?
Hivyo tu kwa safari watu unajua ile safari ya wana Israeli kwenda Canaan.
Yes.
Oh, kulikuwa Joshua na Caleb.
So kuna mahali walifika wakatuma Joshua na mwingine waende mbele huko.
Joshua na Caleb waende huko mbele.
Wacheki rada ndio tuka
Ndio tukam. So Joshua na Caleb hatukuwa nao. Yani hatukuwa tumepanga.
hatukuwa nao.
Si tulikuwa guys, by the mko wapi? Tuko na tona. Tunaenda South Africa.
Hivyo.
Haya, tukifika by the hatuna hoteli.
Tutajua. Wacha tu land kwanza.
Tu land, tuanze kutafuta tena hoteli. Tutafuta tena hoteli. Guys, tuko na game saa 10. Na saa hiyo ni saa 8.
Ai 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 ai. Mnaingia kwa table. Wow.
Mnaingia kwa table kama mmechoka.
Mnanyoroshwa.
Alafu mnanyoroshwa. Aya, the other thing, the ladies arrived on time. But then again, we had to go through a couple of walkovers kwa sababu we didn't have enough players.
Yes. Enough players. Hey.
Manze. So that, and you see, and they're already in the finals, right?
We're already in the finals.
So imagine if we actually had enough players.
Tuko semi tujenge final.
Tuko semis.
Oh, tuko semis. Oh yeah,
Yeah.
Already tuko semis madem.
tuko semis now, which Kuna hopes.
Na vile Kihato anaongea Kuna hope ya kuchukua hata dhahabu kwa sababu the
Yeah.
Yeah.
best team in Africa kwanza walianza wameinyorosha.
Imagine.
Sijui unanielewa.
That is the South African team.
South African.
Kwanza piga hao 15-10 kwanza watu wengine.
A team that may have played a part in frustrating us kutafuta hoteli.
Piga wakubwa wadogo waogope. Asante sana. Ay, wadogo waogope.
Piga kubwa wadogo waogope.
He has also mentioned that we have one last group game against Tanzania.
Yes.
And even though tumelalisha or anything, this is the group game that will determine whether tuko number 2 ama number 1.
Yes, kwa hiyo group.
But then tumelalisha because we have already
Let's not
Tusha qualify.
qualified. And we have already beaten the favorites.
Unajua Saleh Mademo alijua washa qualify semi-final wakalegeza kidogo. Unajua sawa.
Tukalegeza kidogo, tusha qualify. Na kuna game tulipigwa through walkovers despite us not having one player.
Yes. Imagine.
Mi kitu inanibona hiyo story yote ni ati Tanzania walitupiga.
Hiyo sasa hiyo story kwanza niliposikia Kihato akisema hivyo, sasa Tanzania.
Yeah.
Sasa jirani alijua kushikilia cue stick
Yeah.
Q-stick lini?
lini? Lini?
But when he was here alisema Tanzania ni wakali kutuliko.
Sasa unaona tumejaa mtu kwa sababu
Yeah.
No, but actually
sisi tunataka hatuna beef na Tanzania.
Hawafai.
Yaani kwanza kwa hiyo maneno tunakuja kuongea kuhusu story nyingine ya Watanzania hapa mbele, si ndio?
Like the problem with Kenyans
Si tuko na wao hapa ulinzi.
Tuko nao bado.
the problem with Kenyans is that tunaonanga Tanzania hawafai kutushinda kwa anything.
They shouldn't.
Anything.
They shouldn't.
Kitu moja tu. Kitu moja tu.
Swahili na bongo.
Kiswahili sanifu na muziki wa bongo.
Lakini Kiswahili si ni cha Kenya.
Na muziki wa bongo.
Sasa unaona sasa hata umekataa hata hiyo basi bongo.
Haya, bongo kwa muziki.
Yes.
Bongo, tena si muziki wote, bongo flavor.
Kwa muziki wanatushinda. Bongo. Bongo flava.
Lakini kwingine, all my enemies are suffering.
Hapana.
Kwa muziki na watu wapatie na wanyama. Na wanyama je?
Bongo flavor.
Si tuko na wanyama, what do you mean?
Si muziki yote. Tuna wanyama nini?
Sasa kwa sababu wako na tembo na simba.
Ai.
So we are facing amesema Kiatu amesema tuna face Tanzania this afternoon, and that should be our last group game.
Yes. Yes. Na amesema atatupatia updates over the weekend about how it happened. Yeah, so
Yeah.
Yeah.
we'll get in touch with him later to know how our girls fared on.
And we also play the semis today after your game ya Tanzania.
But fair.
So we'll definitely will know.
Yes.
Na amesema the ladies, they're positive enough of winning a medal at least.
A gold or a silver?
Na kwanza amesema kama ni mbaya Seleba.
Go silver.
Silver.
Ai, Seleba amesema hivyo nasikia fiti. Confidence iko juu.
Alafu itakuwa na utamu because these people, they self-funded themselves, eh?
Yes.
Yeah.
Alafu uende all the way, umejituma, itakupatia tu ile vibes za kina Munywa.
Na sitaki mtu ajaribu kujifanya sasa ati wanajuana nao sasa wanatoka huko na madhahabu ati sasa
But it's crazy how the ladies are being overlooked, yet hao ndio wanaenda to represent well. They have the probable and high chances of winning medals.
Coming with gold.
This is crazy.
Kumbuka kutoka Tokyo, from Tokyo, like the ladies wamekuwa kitubeba like
From Tokyo.
Tumebebwa 2025.
almost in everything.
Tuseme
2025 kwanza tumebebwa na mademu.
tu in the recent past, it's been the ladies in the sports
Sports
Yeah.
area who have been carrying us.
wametubeba
Yeah.
They have been carrying the nation.
ukweli tu. Let's just say 2025 was the ladies year in sports hapa Kenya.
It was.
Ilikuwa ni mwaka yao.
Look at the starlets.
Ilikuwa tu mwaka yao. Walienda mpaka World Cup.
Yeah. Yeah.
And we're also looking at the same trajectory in 2026 as tunaona Okutoyi.
Yeah. Tulianza na Angela Okutoyi 2026. Ni kubaya tu yani.
And now it is very likely. Tuseme tu, we're definitely getting a medal in this AFCON ya pools.
Yeah. Kulingana na vile Kihato anaongea.
Yes.
We are definitely getting a medal.
Hai.
So tumeanza na Okutoyi and now pool ndio tunapata medals.
Yes.
Yes.
Alafu utaona
Na usisahau Lionesses wako tu hapa tu kwa
Lionesses, yeah.
wa Lionesses wako hapa.
kona wanataka kufanya mambo yao.
Alafu utaona sasa pool, if we manage to go to the World Cup, ndo sasa okay, we need all the support we can get.
Yeah.
That is true.
So kitambo walalishe gava tu isilalishe.
Like vile imelalisha sahi.
Waamke tu wajue tu sports wanahitaji funding kutoka kwa serikali. These people they are carrying our flag. They are representing us well. They are our ambassadors.
Oh.
True.
Unajua?
But then
Alafu Wakenya nadhani Boni, why would you choose to fund the men and then overlook the ladies?
Inakwambia kuna vitu zingine hata ukisikia unasikia ni kama
Hata angechukua seme, okay, if I'm giving the team a meter, 500 iende kwa the men's, ingine iende kwa the ladies.
Oh, ladies.
Ndio at least kukuwa na a bit over. Sababu the ladies wakuenda wengi, and now you see why we are losing because of those walkovers.
The lack of numbers.
You know, so meaning kama the ladies wangekuwa equally supported, probably tungekuwa tunasikia tulisha, yani tuko, yani it's given the gold is ours.
The goal is coming, yeah.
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 Yeah, so we have to ask ourselves why the ladies are being overlooked, despite them giving us the chances of probably getting a medal.
Yes.
Now I'm hoping when those people come back to Kenya and after they've come back with medals from there, which I'm hoping they'll come with, zipostiwe kwa police station zote.
Yeah. Because
Kenya wins gold medals in pool.
O kwa police station zote.
Zote Kenya.
by the way, Diamond, you know,
APB, all points bulletin.
Yes.
Pap! Ndio wajua hii ni sport.
Yes.
Si unajua?
Because you know what?
It's not a pub sport. Yeah.
There was also another video in Central Kenya after ile huko North Rift happened.
Imagine.
There's also another video in Central Kenya that was circulating online about pool players also being harassed by the police.
Harassed.
I don't.
Even after the Rift Valley one.
Yes, niliwatumia kwa group.
Yeah.
It's like nyinyi hamkuona.
Man. Jo.
Yeah.
Tuliona.
Waliingia hapo the policemen wakapiga wase viboko and they probably arrested them.
Sasa hizo ni vitu gani wanafanya? Yaani bado watu hawajasikiza.
Alafu kitu nishtua ni even when police release a statement, so you'd think probably every police will get the statement.
Hawajasikiza. Yeah.
2 days later, the same police, the same thing is happening.
The same thing is happening. Kwani ni kwa nchi gani?
It's happening.
Kwani unajuaga na unajua polisi wanaenda na hierarchy.
Unashindwa kwani ilikuwaga ya North Rift. Yes.
So mtu hufuata order, hawafuatagi mtu.
Yes.
Ni sheria hufuatwa, the command is one that is followed, not the person.
Oh, Yeah, not the person.
Not the person.
So mkubwa akishasema hiyo inafuatwa.
Msisumbue watu wa pool. It is not an illegal sport.
Imemalizwa hivyo.
It's a game just like football or tennis or
That's it.
Yeah.
rugby.
Yeah.
Pia tu wase wanacheza hapo ni wakora.
It's very sad.
Kama mtu hapo ni mkora, ni mkora kivyake.
Hata si lazima kwa pool, mkora iko kila mahali. Hata kwa hii studio ukora iko kila mahali.
Kwa matatu.
Yes. Kwa hivyo usiambie watu ati kwa sababu wanacheza pool ndio wakora wako huko. No, wakora wako
Yeah.
Wewe.
hata kwa nyumba yako kuna mkora wewe polisi.
Wakora wagali wako kwa hii studio.
Ndio sina kuona.